Matukio Live TV habari.
Tungeiomba serikali iangalie hapo pia, ikiwa pamoja na mabini. Mabini imekuwa ni uvuvi haramu mkubwa sana. Kuna wizi humo humo ndani yake, wanaiba injini, wanaiba vitu vingi sana na nyavu. Kwa hiyo tungeiomba serikali iangalie, japo sheria inakataza mabini, lakini serikali ijaribu kufuatilia. Na lingine tungejaribu kuiarifu serikali kwa ajili ya hizi halmashauri. Halmashauri imekuwa ikitoza kodi, kodi zake hazieleweki sana, zimekuwa ni kubwa kwa mvuvi. Kwa mfano kama hapa juzi hapa kuna mtu alikuwa amelipia kilo 600, lakini alikuwa na mzigo wa tani moja. Tani moja walikuja huko maskari na mkurugenzi wa Buchosa, walikuja kutokea huko Buchosa wakaja mpaka hapa Mwanza kwa vurugu kabisa, na maskari wengi na bunduki na nini kila kitu. Kwa hilo limetupa wasiwasi sana kwamba saizi ulipaji wa nani umekuja kwa njia ya bunduki. Kwa tungeiomba serikali ijaribu kuangalia hayo masuala.
Tunaona kuongeza ufugaji wa mabwawa, tunaona ujenzi wa bandari kule baharini, lakini hatujatazama kwa msingi wake kwamba tutawezaje kulinda ikolojia maziwa, tutawezaje kutoa ruzuku kubadilisha taa ambazo tumesema zina madhara. Hatujaangalia ni namna gani itaongeza watumishi kwenye kudhibiti, isipokuwa limezungumzwa jambo moja tu kwenye bajeti hiyo kwamba itaundwa mamlaka ya usimamizi na udhibiti ambayo ndio itahusika na masuala haya ya uvuvi haramu. Ili swala la mamlaka ya udhibiti tulilijadili miaka mingi, alikuwa linatekelezeka, lakini muundo kwa namna ninavyozungumzia hatuoni kama hatutashirikishwa vizuri, hatuoni namna ambavyo muundo wa hii mamlaka unaweza ukasaidia katika kuendeleza sekta ya uvuvi. Changamoto nyingine kwa wizara yetu ni ushirikishwaji. Hakuna ushirikishwaji wa kutosha kwenye masuala yanayohusu uvuvi. Utaona kwa namna moja au nyingine vikao vingi vinafanyika Dodoma. Wavuvi wako ziwani, wavuvi wako visiwani, wavuvi wako eneo la Mwanza, wavuvi wako Kigoma kule ziwa Tanganyika, wavuvi wako Nyasa kule ziwa Nyasa, wavuvi wako baharini kule pwani. Kwa hiyo ni vizuri wizara inapotaka kuamua mambo ishirikishe kikamilifu sekta ya uvuvi, kwa maana ya stakeholders wote ambao tunahusika na uvuvi. Sisi Tanzania Fishers Union tumekuwa wadau wa sekta hii, na kwa bahati mbaya pengine wizara inatuchukia kwa kusema ukweli, na sisi tulisema tutasimama kwenye ukweli. Hatupingi takwimu za serikali kwamba uvuvi haramu umepungua, lakini sisi tunaokwenda ziwani tunasema uvuvi haramu umeongezeka na tunazo sababu, tunafahamu hali ilivyo na samaki wanaendelea kutoweka. Kwa hiyo pengine hatupendwi sana na wizara kwa sababu ya maneno magumu tunayosema ambayo yanapelekea kuokoa sekta ya uvuvi na uchumi wa taifa hili. Na kimsingi hatushirikishi kikamilifu. Tunataka kutoa wito. Sisi sio maadui wa wizara. Sisi sio maadui wa sekta, sisi ni wanufaika wa sekta. Ndio maana tuliunda chama hiki ili kifanye kazi ya kusimamia maslahi ya wavuvi na kuisaidia serikali katika kusimamia sekta hii ipate mafanikio makubwa. Na kama tungeshirikishwa leo, mchango wa pato letu kwa taifa ungekuwa ni mkubwa zaidi ya 1%. Hatuwezi kuwa na pato la 1% kwa sababu hata mapato yanayovuja kwenye sekta hii ni mengi zaidi kuliko yanayokwenda serikalini. Sasa sisi kama tuna dhambi mbaya, hatutakii mema wizara, hatutakii mema nchi hii, tunawezaje tukazungumzia uvuvi haramu? Tunawezaje tukazungumzia ukamataji wa magari na kuharibu ubora wa samaki ambao tunauza nje, tunajipatia mapato, tunalipa kodi? Tungewezaje kuzungumzia haya? Tungewezaje kutoa wito kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan aje asikilize wavuvi wa taifa hili ambao inaonyesha ni kama tumetengwa? Kwa hiyo sisi tuliunda chama hiki kama msingi wa kulinda maslahi yetu, kupigania maslahi yetu na kuisaidia serikali katika kulinda rasilimali za uvuvi na kuhakikisha tunailinda sekta hii.
Violet Timothy Kitila. Mimi ni mfanyabiashara wa samaki, ni mdau wa sekta ya uvuvi na ni mjumbe wa bodi ya Chama cha Wavuvi Tanzania TAFA. Mimi ninajikita kwenye biashara ya mabaki kwa sababu na mimi ni na uzoefu na hiyo kazi, naifanya hiyo kazi. Serikali, naiomba serikali itutazame na sisi wazawa.
Hususani sisi wamama, kuna vijana kwenye hiyo idara, kuna sisi wamama, vijana na wazee wote tumo kwenye hiyo biashara. Tunaiomba serikali, wito wangu kwa serikali, itutazame kwa jicho la huruma na sisi wazawa tuweze kunufaika na hii rasilimali tuliopewa na Mwenyezi Mungu.
Kama wazao na wenyewe angalau waweze kupata nafasi. Kuna wamama walio wengi wako mitaani hawana shughuli yoyote, lakini walikuwa akipata hivyo, ukienda akipata mafuta, akipata panki, akipata nini, lakini unakuta kipato kikubwa sasa hivi bei iko juu kiasi kwamba mama kama mama hawezi kununua. Mama alikuwa akienda pale wananunua, wanapeleka Kongo, wanapeleka nchi za jirani, lakini leo hii hawafaidiki. Mtu unanunua mzigo wa tani 10, ndani ya tani 10 unapata labda 30,000 na 20,000, kiasi kwamba ni hasara. Lakini miaka ya nyuma ukipata tani 10 ukosi 200,000, ukosi milioni, mpaka labda 500,000. Hivyo basi kwa tunaomba hata ndugu zetu wawekezaji waache ule unyanyasaji.
Tumeathiriwa kwa kweli mpaka dakika hii, sio kwamba tumerudi kwenye ule uvuvi wa zamani, na si mimi peke yangu, ni